Mwanangu tumekaa hapa, ila kuna muda naona kabisa si wazembe, sababu ukisema upige windo akili yako, kuna vitu vinawezekana.
Kwani Kama
Yaani ni ujasiri. Ujue ujasiri kwa mwanaume ni kitu kimoja kikubwa sana, na ndio maana Wamasai wao wanaishigi maisha yao hawapangiwi, kwa sababu wale
sana sana sana. Wala ukiwaingilia tu namwagika damu.
nani mwingine anatembea na silaha hapa mjini kama sio Masai, eh?
Wanajeshi, wanajeshi.
Ukiachana na raia hao, sasa wale si sio raia wale,
Wanajeshi sio raia.
wale sio raia.
Wanajeshi tunawatoa kwenye maraia.
Wale ni wanajeshi, yaani wale wanaitwa tu wanajeshi.
Tunaangalia kwa raia ambao kama sisi hivi Waluguru sijui nani Wahaya.
Tubaki kama sisi umeona
Wamasai peke yao ndo wanatembea na silaha ndio.
basi, kwa sababu ya nini?
Na wale si wanavaa mashuka?
Ujasiri.
Amna, wale mavazi yao ndio maana wanatakiwa watembee na silaha. Dunia sasa hivi umeona jinsi ilivyoharibika, mtu anavaa shuka tu peke yake. Sasa unafikiri vipi?
Paja wazi na nini na watu wameharibika sasa.
Kwa wale lazima watembee na silaha kujihami.
Okay, ila umeielewa pointi yangu kwamba ujasiri, anarudi pale pale kwenye ujasiri.
Bado jasiri.
Yaani ukiwa na ujasiri unaweza ukafanya jambo mpaka mtu mwingine mwenyewe akiona anaona kweli haya ni majasiri.
Oh,
Ndio pale unapounga inakuwa nini? Ujasiri.
ujasiri.
Umeona? Umeona kama hapa tulivyokaa ni hatuelewi, ila tunaweza tukapanga formation,
Ndio ya kuelewa.
tunaingia benki, sijui umenielewa? Tunaingia benki, tunaonyesha tu ujasiri fulani, hela tunapata benki.
Benki,
Kweli tena nakwambia,
yaani mimi na wewe wawili tunaingia benki, tunaenda kuonyesha ujasiri benki.
sisi hao wawili benki, ujasiri, tunachukua zetu hela tunaondoka. Sio kitu cha kusema eti labda utumie.
Benki kuna polisi pale nje.
Umeona wa polisi wale si wanalinda benki na kwa nje, umesoma, si tunaingia ndani ambako kule ndani kuna raia kama sisi.
Ndio. Si tunaingia ndani, unachukuaje hela pale?
Umeona? Je, polisi wale nao pia tunahesabu nao sio raia, wale ni wanaitwa tu mapolisi.
Mapolisi.
Kwa hiyo tukiingia kwa raia mule ndani, umeona, ambao wao wapo kama sisi, ndio tunawaonyesha nini?
Ndio
Ujasiri.
ambao ujasiri wetu si pale tunafanyaje?
Unaenda tu kuambia sisi tunataka hela babu, kwa sababu mtu akishaona wewe umevuka nje, umeingia ndani,
Ndani lazima aone mmeua, lazima
aone huyu imekuwaje?
lazima hiyo lazima kweli, lazima aone mmeua kweli.
So alafu hamna maski, hamna nini, kwa sababu inakuwa kwa zamani na hayo mambo yanafanyaga kwenye movie.
Kuvaa maski kwa sisi tunaenda plain plain, macho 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 macho, kaa bwaksi.
Yaani macho makavu. Mwangalie mtu hivi, unamwambia kabisa bwana, mimi nataka kitu fulani, au nielekeze mlango wa kwenda kule kwenye kuhesabu hela.
Oya oya oya
Tunaenda hivi.
Hapo una silaha gani?
Si ujasiri nanga,
Yaani sisi tunabeba silaha ya ujasiri ndio.
yaani ujasiri. Wewe umeona hata ukiwa msituni tembo akikufuata, wewe nyosha mikono juu. Unajua tembo anakuja nduki hivi, nyosha tu, au fisi, nyosha mikono hivi juu, utaona kabisa
Wewe unafanya hivi. Fisi fisi yule fisi.
utaona kabisa anapunguza mwendo, anatulia.
Sema wewe hapo nakuelewa ulivyosema ujasiri kweli. Hata simba akiwa anakuja hivi kwa spidi unamtolea hivi macho hivi. Hivi simba asogei.
Umeona hiyo? Si anakuwa anajiuliza kwamba huyu imekuwaje kwanza kana nikodolea mimi macho simba mwenyewe.
Kweli. Hapo nimekusoma. Hiyo ujasiri hiyo. Ndio, ana kitu gani huyu? Kweli, kweli. Wewe umeongea pointi sana.
Kwa wale wakiona hivyo wanaona huu kwa nini ananiambia hivi, ana silaha na nini.
Ujasiri. Huyu atakuwa na silaha, na kama sio silaha kashawaua watu wa nje. Wewe umetumia tekniki kubwa kweli. Kweli mwanangu, silaha ujasiri.
Ujasiri hiyo, ujasiri fulani tu hivi unajizatiti, umeona, papu unaingia.
Ujasiri hizo.
Yaani hata we mwenyewe ndo kama tunapanga formation, mimi nakaa nje nasimama tu hivi, wewe unaingia ndani.
Alafu mimi ndo nifanye ujasiri.
Ujasiri
Wewe ndo wewe ujasiri unaujua sana.
wao wakiangalia nje.
Ngoja mimi nafanya hivi, tufanye hivi.
Twende benki ile ya nani? Kariakoo.
Kariakoo.
Kariakoo pale. Kariakoo Shimoni pale kuna benki.
Ah, sasa kule center sana kule.
Ah, ndio sehemu ya ujasiri. Pale hata kwenye magazeti unatolewa, kwenye vyombo vya habari unatolewa jinsi gani tumefanya ujasiri. Mimi pale naenda naongea na walinzi. Story tu za kawaida. Ila watu wa ndani si watajua nje tushafanya maasi, kipindi unaonyesha ujasiri.
Ah, mimi ndo ninge ndani.
Awesi ndio ujasiri unauelewa sana.
Ndio.
Wewe umesema tembo akiwa anakuja hivi speed unanyosha hivi mikono. Kwa unakuwa pale unaonyesha ujasiri.
Ah, yani mimi nimekuambia hivyo kwa sababu gani?
Alafu mimi kwanza mnene.
Si ndio?
Pale inakuwa mzito, watu wengi wanaweza kusema huyu hapa hata kwenye kukimbia afiki mbali.
Ah, ukiingia
Ila umeona ukiingia wewe, lazima watasema hawa watu wametanda benki nzima. Kumbe mimi nje nawapigisha walinzi story ujasiri niliokuwa nao.
Unakuwa unakula nao story.
Wewe ndani huko unasababisha. Na wewe ukiingia, bora nikwambie, ujue benki kuwachukulia rahisi sana. Wewe ukiingia benki, wewe unasema tu lala chini. Wote wanalala chini. Yoyote atakayepiga simu bastola iko kichwani mwake. Wote wanalala chini. Unamuita yule tela mmoja, anakupeleka kwenye hazina, unachukua mahela unaondoka. Alafu usilete tamaa. Sisi tunachukua begi Basi.
moja. Hilo likatutosha.
Kwa ujasiri wetu. Kwa ujasiri wetu.
Na begi kama begi pale inaweza kana shilingi ngapi?
Begi. Begi 20,000 Karume.
Ah, yani begi ukisema au mule hamnaga mabegi ndani.
Ah, wewe unasema ni mabegi yakiwa yamejazwa? Ah, sasa hivi sasa wafanyakazi wamekuwa wanaiba. Begi unakuwa unaenda na sisi pale tunakuwa tujaenda na begi.
Ukienda na begi si wanaweza
wanashtuka.
Wanaweza
Wanashtuka. Sasa pale tunafanya hivi. Kipindi wetu tayari ushaambia lala chini. Umemchukua yule tela, umeingia naye kwenye hazina, umechukua hela. Unamtafuta mdada yoyote mwenye pochi au mwenye begi ndio unazijaza mle. Kipindi hicho unakuwa unaziweka hapa.
Zinawekwa humu.
Unaziweka hapa, unazikamata hivi.
Na kwenye pochi.
Alafu unaenda kuzimimina kwenye pochi au kwenye begi. Mwendo wa ujasiri na wewe unaweza.
Muda huo unajua hata kupigisha story wale watu na inabidi we Na ujasiri.
Jasiri. Mimi najua mimi nitachokuwa nakaa tu naongea nao tu, naambia bwana, umemwona yule jamaa wangu aloingia ndani? Yule jasiri. Na ule ukitaka ujue jasiri anatoka na hela sasa hivi.
Hapo si unakuwa kama unanichoma hapo au inakuwa?
Hata nikikuchoma wale lazima watajua una ujasiri. Kwa hawezi wakaja kawaida hivi, lazima watabeba masilaha, watabeba nini. Na ile pale hata kitokea mtu unakufa, kwanza unakufa kijasiri.
Yeah. Naona kwa shujaa.
Unakuwa shujaa kwa sababu mtu anauliza ilikuwaje, anaambiwa da, huyu alienda benki kuvamia. Bwana da, silaha kazipata wapi? Alienda tu na silaha ya ujasiri. Watoto wanasema yes. Huyu jasiri.
Sema hapo ndo nimegundua kuna kufa. Hapo kuna kufa hapo mwanangu.
Umegundua kama benki hawataki masiara eh?
Hapo kuna
Wanalinda hela. Na sio hela tu, wanalinda na roho za watu. Kwa bastola nje nje pale.
Hapo kuna kufa ndugu yangu.
Kwa hapo lazima tutafute bastola, si ndio?
Hamna, tuangalie tu namna ya kufanya.
Mchongo mwingine. Basi Madrid leo yuko uwanjani hapo. Kapewa odds ya 2. Madrid kapewa odds ya 2 hapo.
Wewe jana ulichanika wewe jana?
Mwili mkeka kuchanika lazima, kula ndo majaliwa, ila kuchanika lazima.
Ah,
Madrid kapewa odds ya 2.
ningepata tu jero hapo. Ningeweka hata timu 15.
Sio timu 15. Sio timu 15. Wewe ibetie tu Madrid, Mbappe anapata goli 2 basi. Ana 7, 14,000. Si unaamka vizuri?
Ah, yeah, kweli.
Mbappe tu apate goli 2, ana 7, 14,000. Au mbetie yule mtoto nani yule? Yule nani Rodrigo yule. Anaingia kipindi cha pili anapata goli 1, ana 50. 250,000.
Usu na hapo.
Nini? Jero.
Yeah.
Ndo nikuwekee mkeka. Afu unakuwa wetu au wako.
Unakuwa wangu huo.
Yaani kama ukila tugawani.
Tutaangalia nanga, kwani si kila mtu na bahati yake.
Mimi hapa jelo sina. Hapa jelo sina. Jelo sina.
Au basi tukaangalia hata miogo tule mwanangu.
Hela.
Hmm?
Hela.
Sio jelo?
Mimi hapa sina kitu. Sina kitu. Yaani kwa nasema tu kama tutakuwa na odds hivi. Sina kitu chochote.
Ah.
Hapa niko empty tu.
Au hilo wazo la benki unajua nalo limekaa sawa hilo ukiliangalia.
Ah, hilo tuliache, kuna kufa mwana.
Takufa eh? Kweli. Na vitu vingine usichukulie mzaha.
Wazungumziki.
Kweli.